Ashartu rabi' ama ashartu rabi'a الصدق المنافي للكذب. الصدق المنافي للكذب وهو أن يقول لا إله إلا الله مصدقا بها قلبه فيتواطأ على ذلك القلب واللسان. Atamke la ilaha illa Allah akiwa asadikisha ndani ya moyo wake. Kwa hivyo iwe lile neno analitamka katika ulimi na moyo wake ni sawa, hakuna tofauti katika ulimi na moyo wake ni sawa. Fa in qalaha bilisanihi wa lam yusaddiq biha qalbuhu kana munafiqan kadhiban. Ikiwa atatamka hii kalima lakini moyo wake haukusadikisha kile anachokitamka, basi atakuwa ni munafiq tena muongo. Qala ta'ala alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, wanadhania watu ya kuwa watawachwa kwa kuwa wamesema tumeamini kisha wasijaribiwe? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwaonja waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawatambulisha wale walio wa kweli na atawatambulisha wale walio waongo. Yeye wawajua, lakini atawatambulisha kwa watu, watawajua wa kweli nani na waongo nani, subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Tazama hili neno Allah amelitumia, bima kanu yakdhibun. Wao watamka wasema amanna, wakikutana na waumini wawaambia tumeamini, wanafika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema fi qulubihim, kwa sababu ajua kilichoko katika nyoyo zao ni waongo katika kutamka kwao la ilaha illa Allah. Fakadhabahum Allah ta'ala fi qawlihim amanna billahi wa bil yawmil akhir. Allah akawakadhibisha katika matamshi waliotamka ya kusema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, biqaulihi wama hum bimu'minin, si waumini. Ukweli wa mambo si waumini. Mpaka mwisho akasema bima kanu yakdhibun. Idhan mujarrad da'wa al-iman billahi wa bil yawmil akhir la taj'alu al-mar'a mu'minan. Mujarrad mtu kudai kuwa amini, amuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, haijamfanya kuwa ni mu'min. Min sifati almunafiqin yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Hii katika sifa ya wanafiki, walikuwa wakisema kwa ndimi zao wakiwaona waumini kwa tumeamini. Wanachokitaka wao ni kumhadaa Allah na wale walioamini, lakini hawajiadai isipokuwa nafsi zao. Yukhadi'una Allah bitadahuri bil iman, wataka kumdanganya na kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudhihirisha iman. Wa hadafu almunafiqin liya'ishu fi hadhihi alhayati salimin lialla yata'arrad lahum la alkuffar wala almu'minun. Walikuwa wakiishi, wataka kuishi na amani, yani bimaana iwe kwa makafiri wamesalimika na kwa waumini pia wamesalimika. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hivi ndivyo wanavyoishi wanafiki. Na leo wako watu kama hawa katika Waislamu, si makafiri Waislamu wala si wanafiki i'tiqadi, lakini wakiwa na watu wa bid'a wajifanya wako na wao, wakiwa na watu wa sunna wajifanya wako na wao. Hawa pia wako. Kuna mmoja asema mimi hata wale wanishangaa, wasema vipi wewe waweza kukaa na hawa na hawa kwa pamoja, kwa sababu una nyuso mbili. Fani ya nifaqi yetu, yani waweza kudhihirisha kwa wao kuna wao na hao kuna wao. Hii si sifa nzuri, hii si sifa nzuri. Almuhim, shahid ni kuwa Wanafiq walikuwa wakitamka kile ambacho nyoyo zao zilikuwa zikikadhibisha. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Hapa nilikuwa Muadha, sijui hii riwaya ya Muadh, labda pengine amekosea ama labda kuna riwaya nyingine, lakini mimi najua ni hadithi ya Anas. Hii hadithi ni ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. هل عنده علم؟ نعم. أنس حديث أنس. Kuna riwaya kweli ya nani? Muadh bin Jabal? Ma adhun. ممكن أخطأ. ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صادقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. Hakuna yoyote anayeshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sadiqan min qalbihi, akawa mkweli kutoka ndani ya moyo wake, illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah atauharamisha kwake yeye moto. Fashtarata alayhi salatu wassalam as-sidq fi hadhihi al-kalima, Mtume sallam akaweka sharti la as-sidq katika hii kalima. Was-sidq fiha an yakuna ma yaquluhu bilisanihi yantawi alayhi qalbuhu, mtu kuwa mkweli katika kuitamka la ilaha illa Allah, iwe kile anachokitamka na ulimi ni mkweli ndani ya moyo wake, yani vimeungana ulimi na moyo katika kutamka kwake. Ama idha kana yaquluha bilisanihi wala ya'taqidu madlulaha biqalbihi fahadha huwa almunafiq. Ama ikiwa aitamka kwa ulimi lakini haitakidi maana yake kwa moyo wake, basi huyu ndiye munafiq. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون، أي كاذبون في أن ما قالوه بألسنتهم لا يعتقدونه في قلوبهم. Ni waongo kwa sababu kile wanachokitamka kwa ndimi zao hakina ukweli ndani ya nyoyo zao. Faman yaquluha bilisanihi qawlan mujarradan wa qalbuhu la ya'taqidu ma dallat alayhi fahadha kadhibun la tuqbalu minhu hadhihi alkalima. Mwenye kutamka kwa ulimi na ndani ya moyo akadhibisha, huyu haikubaliwi kutoka kwake yeye kalima kama hii. Simbakia sharti ngapi? Tatu. Tuendelee, wakati ushafika, lakini mkinipa ruhusa nitaendelea. Kilichobakia ni kichache, tumalize kesho tusome na wakati, sio? Inshallah. Almahabbatu lihadhihi alkalima walima dallat alayhi والسرور بذلك, ni sharti la tano, sio? Shartu alkhamis. Almahabbatu lihadhihi alkalimati alazimati almubaraka, kuwa na mahaba ukalipenda hili kalima tukufu la la ilaha illa Allah, bi an yuhibba qailuha Allah azza wa jalla wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam wa din alislam والمسلمين القائمين بأوامر الله الواقفين عند حدوده. Awe na mahaba yule anayetamka hii kalima ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuipenda dini ya Uislamu na kuwapenda Waislamu ambao hutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yubghidha man khalafa la ilaha illa Allah wa ata bima yunaqidhuha min shirkin wa kufrin, na achukie yule anayekhalifu la ilaha illa Allah na akafanya mambo ya kuchangua la ilaha illa Allah, imma kufanya shirk ama kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa mara nyingi sisi hutatizika, au utapata baadhi ya wanafunzi watatizika kumchukia mtu kwa sababu ya shirki aliyokuwa nao au kufuru, Kwa mfano kafir kumchukia haimaanishi ukamdhulumu. Wewe wamchukia kwa kufuru aliyokuwa nayo, lakini haijamaanisha kuwa akikaa vibaya basi uchukue senti zake umuibie. Hapo utakuwa wafanya nini? Dhulma, wamdhulumu. Na wala haja kupiga vita, tuseme kwa mfano akakupiga akakufanyia, haja kufanya chochote, wala hampo vitani hapa. Kule Mombasa wale Khawarij siku moja nafikiri walikuwa na kiu sana, ilikuwa si siku yake, maskini bwana mmoja uza skirimu akapita, zililiwa skirimu zote, wallahi rabbi, pigwa hao jamaa kafukuzwa mbali huko, skirimu zikachukuliwa zikaliwa, wasema ghanima, ghanima Mombasa, Mangati Mombasa wanakula ghanima. Khawarij wallahi juhala, sallallahu alaihi wasallam. Sasa haimaanishi hivyo, kwa hiyo isije ikaeleweka vibaya. Na pia upande wa pili utakuta mpaka baadhi ya watu wafikia hali wajua bwana, vipi bwana nyinyi mwalingania watu katika kuchukia watu. Hebu nikupe mfano, nitakupa mfano. Baba yako mzazi aliyekuzaa, takriban siwezi kusema ni hukumu, yani generally tuweza kusema kila mtu ampenda baba yake, sio mahma kana, kila mtu ampenda baba yake. Ikawa kuna mtu amdhulumu babako, akimwona amtukana barabarani, ikiwezekana ampiga babako, wewe utamchukuliaje yule mtu? Rafiki yako eh? Siku ya pili onekana wewe atembea, ufanya vizuri bwana kumpiga yule mzee, pongezi bwana, utafanya hivyo? Bila shaka yule mtu ukimuona kama una nguvu zako, pengine wewe sasa umpige. Nini? Huwa mpiga babangu bwana, antukania mimi babangu, sio? Sasa baba yako wewe ama Allah subhanahu wa ta'ala, nani mbora? Hawa wasema, wengine wasema Allah ana mtoto, wamtusi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe unataka kuwa rafiki zao, sio? Uwe karibu na wao, kwa sababu si baba yako anayetukana, sio? Mbona akitukana baba yako ukasirika wewe? Sasa hapa anayetukanwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe huwezi kuwa rafiki wa adui wa baba yako, lakini wewe wa rafiki wa adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah asema wallahu aduwwul lilkafirin, akawachukulia wale ni maadui wake. Sasa wewe lipime kwa namna hiyo, kisha uangalie kweli waweza kumpenda adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya yote tusema kuwa haifai kufanya nini? Kumdhulumu. Haifai kumdhulumu, lakini wamchukia kwa ile dini potofu aliyokuwa nayo na kufuru. Qala Allah ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum kahubbi Allah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na katika watu wapo wanaochukua miungu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaipenda kama kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walioamini wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi tena sana, ashaddu hubban lillah, lianna mahabbata almu'minina lillahi azza wa jalla mahabbatun khalisa, kwa sababu mahaba ya waumini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mahaba yaliyo na ikhlas, hayana shirki ndani yake. Wa amma mahabbatu almushrikina lillah famahabbatun suwiya fiha ghayru Allah billah, ama mahaba ya washirikina ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mahaba ambayo ndani yake wamemsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina haimaanishi kuwa hawamwabudu Allah, lakini wamemwabudu Allah pamoja na, ndio maana ikaitwa nini? Shirki. Wameshirikisha baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile viumbe wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muelewa nafikiri. Sisi ukasikia mshirikina, kweli mshirikina yajua Allah yupo? Naam, yajua Allah yupo. Na ndio maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala akataja wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Na hii ni mojawapo tafsiri kuwa wawapenda wale kama wanavyompenda Allah subhanahu, bi maana wampenda wao Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakamshirikisha katika nini? Mahabba.
Wakamshirikisha na wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ilaha illa Allah inma tanfa'u indama takunu nabi'atan an mahabbatin lillahi azza wa jalla wa mahabbatin li hadhihi al-kalimati al-'azima wa mahabbatin lima dallat alayhi min tauhid Allah azza wa jalla wa ikhlas ad-din lahu wa mahabbatin li ahliha wa a'maliha. La ilaha illa Allah itamnufaisha mtu ikiwa yatokamana katika kuitamka kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kuipenda hii kalima tukufu, kupenda yale maana yaliyoko ndani yake katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala au kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, na kuwapenda watu wa hii kalima, na kupenda a'mali zilizoamrishwa chini ya kalima tauhid la ilaha illa Allah. وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Allah akathibitisha hapa kuwa yeye awapenda watu hawa na wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlioamini, mkirtadi nyinyi na kuuacha Uislamu, Allah ataleta watu wengine yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah awapenda na wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ila akhir al-aya. Mtu aweza kusema lakini alama nitajuaje kama mimi kweli nampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Waweza kuuliza swali muhimu, utajuaje kama wewe wampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Wa alamatu hubbi al-abdi rabbahu, alama kubwa katika alama za kuwa huyo mja ampenda Allah subhanahu wa ta'ala mola wake, taqdimu mahabbihi wa in khalafat hawahu, kutanguliza anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala hata yakikhalifu matamanio ya nafsi yako. Wa bughdhu ma yubghidhu rabbuhu wa in mala ilayhi hawahu, na kuchukia kila anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala hata kama kitakwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako. Wa muwalatu man wala Allah wa rasulahu, na kufanya urafiki na yule ambaye yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa muadatu man adah, na kumfanyia uadui yule anayemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Wattiba'u rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqtifa'u atharihi wa qabulu hudahu, na kufuata nyayo zake mtume sallam na kukubali uongofu aliokuja nao. Haya yote haya ni katika nguzo muhimu zinazoonyesha kuwa huyo mja ampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivi utakuwa ni muongo, kuwa yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala wewe wayachukia, haiwezekani. Hii yaonyesha una maradhi na si mkweli katika madai yako kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama wale wanaodai kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika alama za kuwa mja ni mkweli katika kudai kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Kumfuata, sio? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waonaje leo akatokea mtu akawa achukia jambo ambalo ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo la kuweka ndevu, kwa mfano a'fu liha, katika hadithi nyingi sana. Ikawa yeye akireka akimwona mtu ameweka ndevu, nini bwana, uchafu tu bwana. Mwingine anasema hajui sunna zingine waweza kuweka ndevu ndefu tu. Ikawa maneno ya kejeli kama haya. Kama kule kwetu wale masufi husema mawahabi wajua sunna mbili tu za kuweka ndevu ndefu na suruali fupi au kanzu fupi. Hiyo ndio wajua tu, ndio sunna kubwa anazozijua hiyo. Alafu wazungumza kwa kejeli. Alafu huyu huyu kesho barabarani atikisa mabega asema ampenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aimba swala. Kisha ajipiga kifua, mbona wafanya hivi? Asema mahaba. Na mahaba bwana. Kuna mmoja asema hivi, ana mahaba.
Ngoja niwaamshe, unajua mwalala. Huyo jamaa amenyoa ndevu zote, alafu amenyoa na sharubu zote hizi. Wewe unakaa kama wapoza uji hivyo. Yuko namna hiyo. Unaona? Alafu huyu huyu apiga kelele asema ana mahaba. Ona mahaba gani Mtume sallam? Hufanani na Mtume sallam, hufanani. Kuna wazee kule hawapendi kuambia maneno hayo, lakini ndio ukweli, huwa mwatisha, mnatisha. We hebu fikiria ingelikuwa wanawake wamea ndevu kwa mfano. Kwa mfano yani wanawake wangelikuwa wamea ndevu wangefanya nini? Kwa mfano ingelikuwa wanawake sahihi, wanawake hawakuamrishwa kuweka ndevu, si ndio? Hawakuamrishwa kuweka ndevu. Kwa mfano wangelikuwa wamea mijidevu wangefanya nini? Wangefanya bidii wasifanane na nani? Na wanaume, sio? Watatafuta kila dawa ili mradi asifanane na nani? Na mwanamke. Kuna wanaume watafuta kila njia ili mradi afanane na mwanamke, kila njia afanye ili mradi afanane na mwanamke tu. Huyu hana na mimi pia kunyonyoa. Allahu musta'an. Mkaa kule kwetu wanaita kidevu glope. Ni zamani hizi glope, unafikiri makumbuka zile nyekundu zile, namna zilivyokaa ndio iko namna hiyo. Taib, turudi hapa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Mambo matatu mtu akiwa nayo biidhnillahi ta'ala ndiyo sababu ya kupata utamu wa imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wapendeza zaidi kwake yeye kuliko yeyote mwingine. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda ila alkufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa nao, kama anavyochukia kutupwa ndani ya moto. Hakuna mtu yofurahia kutupwa ndani ya moto, basi auchukie ukafiri kwa namna hiyo. Wal hadith muttafaq alayhi. Umurun thalatha, haya ni mambo mangapi? Matatu. Aslun wa tafri'un wa nafyun lilmudad, mambo matatu haya. Al-aslu mahabbatu Allah azza wa jalla, hii ndio aslu, kumpenda Allah azza wa jalla. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahum. والتفريع فرع محبة ما يحبه الله عز وجل, kupenda kila anachokipenda Allah azza wa jalla. Na nafyu al-mudad an yakraha an yauda fi al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah azza wa jalla minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Kukanusha kinyume cha imani nayo nini? Ni kufuru. Haya mambo matatu yakipatikana kwa mja huyu ataupata utamu wa nini? Wa imani. Ashartu sadis alinqiyadu lihuquqiha wa hiya al-a'malu alwajibatu ikhlasan lillah wa talaban limardatihi. Alinqiyadu huwa alistislamu wat-tawa'iyatu walimtithalu liamri Allah subhanahu wa ta'ala. Alinqiyadu ni mtu kujisalimisha kwa kupenda mwenyewe, kujisalimisha kwa kupenda mwenyewe kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ilaha illa Allah ta'ni al-istislam au ta'ni istislam al-'abdi lillahi azza wa jalla. La ilaha illa Allah maana yake ni mja ajisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inqiyadahu li shar'ihi, awe kwa kupenda kwake ajisalimisha katika kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atihi jalla fi ula, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii kalima ameitamka, yuko tayari kila kilichoamrishwa chini ya la ilaha illa Allah kufanya nini? Kukitekeleza. Yeye yuko tayari kila alichofaradhishiwa kukifanya, yuko tayari kukifanya kwa kupenda kwake. Kwa hivyo walihadha yaqulu jalla wa ala waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa.
Na mwenye kuelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye akawa anafanya wema, wa huwa muhsin, basi huyu hakika ameshika na kukamata fundo lililo madhubuti. Na al-urwatu al-wuthqa ay istamsaka bila ilaha illa Allah, ameshikamana kikweli na la ilaha illa Allah. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa hivyo yeye amejitolea kuwa hana khiari isipokuwa atakavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. ويقول جل في علاه وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له, نرجيني kwa Mola wenu, Mola wenu mlezi, nasilimuni kwake. Ay inqadu wamtathilu, jisalimisheni na mtekeleze kila alichokuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahlu la ilaha illa Allah haqqan, wale watu wa la ilaha illa Allah wa kikweli, man yastaslimuna lillahi inqiyadan wa tawa'iyatan, ni wale wanaojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwao, wamtithalan liawamirihi jalla fi ula. Wa qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na apa kwa Mola wako mlezi hawataamini hao mpaka wakujalie wewe ndiye hakimu katika mizozo inayotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasipate dukuduku lolote katika ile kadhia walioileta kwako, katika hukumu utakayoipitisha wewe ya Rasulullah, wasiwe na chochote katika nyoyo zao, yani bimaana wajisalimishe kikamilifu. Allah akasema wayusallimu taslima, kujisalimisha kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana wakasonga na kufika pale walipofikia. Waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Hii ndio ilikuwa kauli yao. Inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo waweza zungumza na mtu kuhusu masala ukamwambia qala Allah ta'ala qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, misikubali bwana, nipe nini bwana, akawa yuwarudi yale maneno kwa ufidhuli sana, na pengine hata hajui kutofautisha baina aya na hadithi. Kama wale wazee wawili kule Mombasa walikuwa wazozana jambo, mmoja akamwambia mwenzake, bwana, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ngoja ngoja mwanzo hiyo aya ama hadithi hiyo, hata kujua mwanzo ni aya ama ni hadithi hiyo. Sasa wewe hujui ni aya ama ni hadithi, wazozana nini wewe? Ikiwa mtu hajui waqulil haqqu min rabbikum ni aya ama ni hadithi, huyo azozana kitu gani? Ajua nini huyo? Asiingilie katika jambo la dini, ana ilmu nalo. Kwa mtu akiambiwa amesema Mtume sallama, khalas, kwa sababu amri ya Mtume sallam ni amri ya kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ushatamka la ilaha illa Allah, lazima ujisalimishe chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna budi, huna khiari. Wengine sema najisalimisha tu hivi hivi, hivyo hivyo. Ndio wito Muislamu, umejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawi mu'min mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake yafuata kile nilichokuja nacho mimi. Hadha dalilu linqiyadi min as-sunnah, hii ni dalili ya kujisalimisha katika sunna Mtume sallam. Wal hadithu wa in takallama fihi ba'd ahli al-ilm lakinahu kalamun la yadur, maneno haya hayadhuru, pamoja na kuwa baadhi ya wanaoviona wamezungumza kuwa hadithi ni dhaif, lianna ma'nahu sahih, maana yake ni sahih. Kuna aya katika Qur'an tumetaja hapa, kuna hadithi nyingine za Mtume sallam zatilia nguvu, kwa hivyo maana yake ni sahihi. Wa hadha huwa tamamu linqiyad an yakuna hawaka tab'an lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la tamilu wala targhabu.
Wala turidu an ta'mala illa bihadihi sallallahu alaihi wasallam. Na ukichunguza vizuri utakuta hili jambo lipo kwa salafiyin zaidi, kuwa mtu haendi kokote isipokuwa kwa nini? Kwa dalili. Qala Allah, qala Rasul. Maadamu Mtume sallama amesema na mimi nataka hivi, hii yangu weka kando, mimi nafuata nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Si watu wote wako namna hiyo, wengi katika watu wako kinyume cha hivyo, wengi katika watu wako kinyume cha hivyo, na tutaona hapa katika dalili zinazofuata, hata pia katika sharti linalofuata la mwisho. Ashartu sabi' alqabul almunafi lirraddi. Alqabul lihadhihi alkalima, kulikubali neno hili, kinyume chake kulikataa. Walima taqtadhihi min tauhid Allah azza wa jalla wa ikhlas ad-din lahu, na pia si kukubali hii kalima tu kwa kuitamka, la, na ukubali muktadha wa la ilaha illa Allah, na ni kumpwekesha Allah katika nini? Katika ibada, kumtakasia Allah ibada zako zote. Qala Allah ta'ala fi sha'ni al-mushrikin innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Walikuwa kufaru Quraish wakiambiwa la ilaha illa Allah wakifanya kibri, wakiikataa. Wayaquluna inna latariku alihatina lishairin majnun. Na jana tumeeleza hii aya. Fadhakara min halihim annahum abaw an yaqulu la ilaha illa Allah wa an yaqbalu hadhihi alkalima wama dallat alayhi min tauhid Allah ta'ala. Allah akataja hali yao hawa watu wa motoni katika washirikina kuwa walikataa kuitamka la ilaha illa Allah na kuikubali hii kalima na yale maana yaliyobebwa ndani yake ya tauhid, wakasema a inna latariku alihatina, na hii ndiyo maana wameielewa vizuri sana, lishairin majnun. Kwa hivyo wakakataa ile maana iliyoko ndani ya kumtakasia Allah ibada. Waqala ta'ala wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Na kadhalika hatukumtuma kabla yako muonyaji yoyote kwenye mji wowote isipokuwa watu mutrafuha ni wale watu mabwenyenye, wale ambao wameneemeshwa na neema za kidunia, waliokuwa na starehe za kidunia. Manake mara nyingi hawa ndio wanaoleta upinzani katika da'wa kila mara, na nyinyi chunguzeni mtakuta ni wao, kwa sababu kuna mambo mengi labda pengine wayafanya ambao hayafai, watu wataambiwa hayafai, hawataki. Ni nadra sana kumpata mtu amefunguliwa katika dunia kisha kuikubali haki, nadra sana. Kwa hivyo wanapotumiliziwa mitume wa Allah, wale wakubwa wao wale mabwenyenyi wanaoregelewa wale walikuwa wakisema hakika sisi tuliwakuta baba zetu wameshika dini mahususi fulani hii ya kuabudu masanamu, na sisi twafuata nyayo zao vile walivyokuwa, na sisi twafuata. Kama miji ya masufi, miji ya masufi imejaa masufi, iende da'wa ya sunna mwanzo mwanzo, haya ndio majawabu wanapata. Babu zetu wote walikuwa wakifanya hivi, mwaja nyinyi leo bwana mtuambia haya mambo. Watoto wa juzi tumewaona nyinyi mkizaliwa hapa, ndio mtuambia sisi kuwa haya tunafanya yafai. Basi utafikiri yao ya zamani, kumbe miaka 150, 150 sijui miaka 200, tuwape 500. Hii dini inaanza dini kutoka Mtume sallama aanze da'wa mpaka leo miaka zaidi ya 1400 imepita. Moja kutuambia nyinyi tu watu ambao sasa nani wajuzi sasa? Nyinyi ama watu wa sunna wanaolingania watu kwa kama vile walivyokuwa Mtume sallallahu na masahaba? Malakum kaifa tahkumun, nyinyi ndiyo dini yenu ni mpya ya kujenga juu ya makaburi, ya kufanya maulidi, sio ya kusherehekea hauli, sio ya kufanya vituko gani, kila siku mwazua tu. Hizi ni mpya hizi dini, kwa sababu hii dini hakuijua Mtume sallam wala masahaba wake, hawajui. Chukua faida. Allah alipoteremsha aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakum alislam dina. Ukisoma hii aya fikiria haya mambo. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hii maana yake ni kuwa dini iliyokamilika ni ile dini aliyokuwa nayo nani? Mtume salam na masahaba wake. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema ya dini iliyotimia ni ile aliyokuwa nayo nani? Mtume salam na masahaba wake wakati yashuka hii aya. Wa raditu lakum alislam dina, Uislamu ambao Allah ameuridhia ni ule ambao akishukisha hii aya ndio wako nao Mtume sallam na masahaba wake. Haya, tuangalie kwa haya tuliyoyasema, ni nani ambao waridhisha kuingia katika hii aya, makhurafi ama watu wa sunna? Hawa khurafiyun ambao wamezua mambo katika dini ambao hayakuwepo wakati hii aya ikishuka. Na ndio maana Imam Malik akasema fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan, haiwezekani kile ambacho hakikuwa dini wakati ikishuka hii aya kisha leo kiwe dini, haiwezekani. Turudi hapa. Kisha mitume wao huambia qala awalau ji'tukum biahda mimma wajadtum alayhi aba'akum, hata nikukuleteeni uongofu uliombora kuliko mliowakuta nao baba zenu, bimaana je, mtaukubali huu? Jawabu lao wakasema qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, wakasema sisi tunakataa tu hayo mlokuja nayo basi. Kwa sababu gani? Hakuna sababu, basi tutaki. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakifanya kibri wakiwacha wala hawana hoja yoyote. Kuna watu wengine wakwambia hawa wana shubuhati, lakini wallahi mimi sioni kama makhurafi wana shubuhati. Hizo shubuhati walizonazo hizo, yani si vitu ambavyo vya kusimama vya kumtishia mtu, kwa sababu shirki utakuwa nayo vipi? Shirki huwezi kuwa na nini na shubha katika hiki. Shirki haina hujja la katika Qur'an wala katika Sunna. Vipi mtu wa shirk atasimama azungumze? Nyinyi mshawaona hata siku moja? Mimi nataka mtu aniletee audio ya khurafi asherehesha 40 Nawawia, kisha afike kwenye hadith man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila, hadith katika Bukhari na Muslim. Hawezi kuisherehesha khurafi hata siku moja kweli. Ati man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, haya mwambie hata mfano, kwisha hadithi itakwisha hapo, haiendelezwi. Kwa nini? Kwa sababu mifano wanao wao ambayo yaingia katika maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nafikiri wakati umesonga sana, lakini la alhamdu wal minna. Hii hadithi ya mwisho siizungumzii kwa sababu shekhe hapa ameieleza sana. Nafikiri kuanzia mwanzo makumbuka aliieleza, ndio maana sikuigusa kwa sababu itaturefushia muda, na alhamdulillah mmeelezewa na ikafahamika, natarajia hivyo, walillahi alhamdulillah. Ndio maana sikuigusa hii hadithi. Barakallahu fikum. Watakana kuwe na hisa hasa kwa ajili ya maswali. Kuna maswali sio mengi tu, Allah sijui itakuwaje, kwa sababu muda ni mfupi, muda ni mfupi sana kumaliza nawaqidhul Islam yote kwa muda huu, na ndio maana tunajaribu kufinya finya, yani hatuendelei sana kupanua, lakini nitajaribu.